Leo ninakuletea namna nzuri sana ya kuhesabu umri wa mimba yako. Maana nimepata swali mfano madam hapa ameuliza namna anavyoweza akafahamu umri wa mimba yake. Sasa leo ninakuletea njia nyepesi sana ya kujua umri wako au mimba yako ina umri gani au ina muda gani mpaka sasa. Kwanza kabisa, kabla hujaanza kuhesabu muda wa mimba yako, kitu cha msingi unachotakiwa kufahamu ni ile tarehe yako ya kwanza ya mwisho ya kuingia hedhi, yaani ile tarehe ya mwezi wa mwisho ulioona hedhi, yaani tarehe, mfano tarehe ulioingia hedhi, yaani rasmi ulioanza hedhi ya mwezi wa mwisho kuona ile hedhi, ambayo kitaalam tunaita last normal menstrual period, LNMP. Hiyo ni tarehe ya kwanza ya mwisho ya kuona hedhi zako. Then baada ya kufahamu hiyo tarehe, kitu cha msingi unachotakiwa kukifanya, utakuwa unajumlisha ile tarehe ya kwanza ya mwezi wa mwisho wa kuona hedhi ukijumlisha na wiki 4 mbele, yani kwenye zile miezi 3 ya mwanzo utakuwa ukijumlisha tarehe ya mwisho ya kuona hedhi ukijumlisha na wiki 4. Lakini baada ya miezi 3 hiyo kupita, utakuwa ukihesabu utakuwa unajumlisha ile tarehe ya mwisho ya kuona hedhi ukijumlisha na wiki 5 mbele. Ninamaanisha au usipate shida kwenye hilo, mpaka nimepaliwa ili kukufundisha wewe unielewe. Usipate shida kwenye hilo swala, ni nyepesi tu, maana maelezo yanaweza akakuchanganya. Kitu ambacho nakielezea hapa ni kwamba unatakiwa kufahamu kwanza ile tarehe ya mwisho ambayo tunaita LNMP, tarehe ya mwisho ya kuona hedhi ilikuwa ni tarehe ngapi? Ambapo kimfano mimi nitakujumlishia kwa namna hii, nitachukulia mfano tarehe ya mwisho ya kuona hedhi uliona tarehe 10 mwezi wa 4 2024. Hii ndiyo tarehe yako ya mwisho ya kuona hedhi, tarehe ya kwanza ya mwezi wa mwisho wa kuona hedhi, ambapo tukiwa tunahesabu kwenye hii tarehe tutahesabu hii ni kama wiki zero, zero week kwenye kuhesabu namna ya kuhesabu ujauzito wako au muda wa ujauzito, hii tutahesabu kama ni zero week. Halafu tarehe 10 ya mwezi ufuatao ambao hapa itakuwa ni mwezi wa tano, tarehe 10 ya mwezi wa tano 2024, hii tutahesabu kama ni wiki 4, maana inatakiwa ujumlishe kwa wiki 4. Nimesema kwenye miezi 3 ya awali unajumlisha kwa wiki 4, ambapo hapa hii itakuwa ni wiki ya nne, 4 weeks. Halafu baada ya hapo tarehe 10 tena ya mwezi wa sita 2024, hii itakuwa ni wiki ya nane ambayo itakuwa ni 8 week, wiki ya nane. Sasa baada ya hapo, kumbuka ndo tutakuwa tumeenda kwenye ile sasa miezi 3 ya awali imepita, ambapo sasa baada ya hii miezi 3 ya awali nimekwambia utakuwa unajumlisha na wiki 5 mbele, yaani hii last normal menstrual period kuanzia ile mwezi wa tano tutakuwa tukijumlisha na wiki 5. Mfano sasa hapa ni tarehe 10 mwezi wa saba 2024 tutajumlisha na wiki 5 mbele, ambapo sasa tutachukua hii nane tukijumlisha na wiki 5, ambapo kimahesabu itakuwa ni wiki ya 13. Kwa hiyo ujauzito wako utakuwa na wiki ya ngapi? Ya 13. Then tarehe 10 mwezi wa nane 2024 tutajumlisha tena na wiki 5, ambapo kimahesabu inakuwa ni wiki ya 18. Wiki ya 18. Then tarehe 10 tena ya mwezi wa huu wa tisa, tarehe 10 ya mwezi wa tisa 2024 ukijumlisha tena na wiki 5 mbele, kwa utachukua 18 ambayo itakuja 19, 20, 21, 22, 23. Kwa hiyo itakuwa ni wiki ya 23. Kwa hiyo ujauzito wako utakuwa na wiki 23. Sasa hii ndio utakuwa wiki ya mimba yako. Ili kufahamu pia siku na wiki rasmi za mimba yako utafanyeje? Utachukua wiki za mimba yako ukitoa na tarehe yako ya mwanzo ya mwisho ya kuona hedhi yako. Mfano kwenye haya maelezo utachukua tarehe 23 ukitoa na tarehe 10 Ambayo ndio ilikuwa ni tarehe yako ya mwanzo ya wiki ya mwisho ya mwezi wa mwisho wa kuona hedhi. Kwa hiyo ukitoa hapa unapata ni 13. Kwa hiyo sasa, kimaana hivyo mimba yako itakuwa na wiki 23 na siku 13. Hiyo ndiyo njia nyepesi sana ya kuhesabu siku zako za ujauzito. Lakini pia kama wewe ni mwanamke na umependa somo hili, unaweza ukaandika chochote kwenye comment. Lakini pia ukitaka ushauri wako binafsi, yani ushughulikiwe binafsi, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanitafuta moja kwa moja na nikakushauri njia nzuri pia za kuweza kufanya au kunielewa zaidi ya hiyo njia.